Habari ndugu mfuatiliaji wa akaunti ya Official John Myala katika YouTube. Pia katika Facebook unapatikana kwa John Myala TZ au John Myala Tanzania. Tafadhali fuatana nami katika kipindi hiki darasa la mziki, namna ya kukua katika mziki, namna ya kuendelea, ujue maana ya mziki, mpangilio wa sauti, namna ya kutunza sauti, namna ya kupata sauti nzuri na kadhalika. Kabla hujaendelea, usisahau kusubscribe hapo chini, bonyeza maneno mekundu, pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila tunapoposti kitu kipya. Nitaendelea. Watu wengi wamejaribu kutafsiri neno mziki kwa maana pana sana na nyingi na mawanda makubwa sana. Wengine wamesema mziki ni sauti, mpangilio wa sauti. Wengine wamesema mziki ni mtiririko wa sauti za binadamu au ala za mziki. Sawa, mimi nitakupa maana ya kwangu leo. Mziki ni sanaa ya kupangilia sauti za binadamu na ala za mziki zinazoleta tafsiri au mtiririko sahihi unaweza kuleta maana moja. Na mziki unaweza kuwa na maudhui aidha ya kufundisha au kuelimisha au kuburudisha. Watu walitumia mziki kwa matukio mbalimbali. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia mziki wakienda shambani kwa pamoja, wanapiga mziki, wanapiga ngoma pale, wanacheza kwa ajili ya kuwapa nguvu wanapolima. Ukienda kwenye sherehe, mziki hutumika kuhamasisha furaha. Ukienda msibani, mziki hutumika pia na sehemu kadhalika kadhalika. Nimesema mziki ni mpangilio wa sauti za binadamu na ala za mziki. Sauti za binadamu, tunafahamu kwamba kuna sauti mbalimbali za binadamu nyingi sana, ila wamezigroup katika makundi manne, ambazo sauti hiyo ni soprano au soprano, contractor au alto, tenor na baritone. Hizi ni sauti nne, lakini kumbuka kila binadamu ana pitch. Pitch ni nini? Utajiuliza pitch ni nini? Pitch ni uzito au ujazo wa sauti ya mtu. Kuna mwingine ana sauti nyembamba, akiongea ni mpaka inasikika mbali. Mwingine pitch yake ni ya chini, ni nzito zaidi, anaongea ah. Hiyo ni pitch ya binadamu. Katika mziki inafaa sana kugundua hicho kitu na ukifahamu pia pitch yako ni ya design gani na uimbe mziki wa design gani. Leo niko katika utangulizi, mengi utayajua mbele tunapoelekea. Nataka nikutambulishe sifa za mwimbaji au sifa za mwanamuziki. Sifa ya kwanza ya mwimbaji ni lazima awe mbunifu. Ubunifu ndio kitu pekee ambacho kinamtofautisha mwimbaji huyu na mwimbaji huyu hapa. Ukiwa mbunifu utaleta mapya kila siku. Unabuni kitu kipya. Taifa lipo katika hali gani na wewe ufanye kipi? Jamii ipo katika hali gani na wewe ufanye kipi? Jamii ina furaha, ulete nyimbo ya furaha. Ubunifu, ule ubunifu ndio umfanya mtu aonekane huyu ni mwimbaji. Kwa kuwa kuna mwimbaji na mtu ambaye sio mwimbaji. Ile neno ubunifu ndio husaidia kukutoa pale ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Hiyo ni sifa ya kwanza kabisa.